Katika siku za hivi karibuni taifa la Kenya limeingia katika siasa tofauti. Taswira ya siasa hiyo imebadilika baada ya sekeseke la kutaka kumwondoa mamlakani naibu rais wa taifa hilo Rigathi Gachagua. Kiongozi huyo wa juu zaidi katika serikali anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo ubadhilifu wa fedha za umma pamoja na kujilimbikizia mali katika muda mfupi akiwa mamlakani. Kutokana na sekeseke hilo, hii leo katika mada nimemwalika mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea nchini Tanzania, Comrade Hamduni Marceli. Kubwa zaidi tunataka kufahamu kitendo cha naibu rais Rigathi Gachagua kuomba radhi mbele ya madhabahu. Je, ndo kusema anasadiki kuwa yale yote yanayosemwa ni ya kweli?
Si kana kwamba hapana, yani ndiyo haswa yale anahusika na yale aliyoyafanya. Dhahiri shahiri amegundua kwamba yale mambo kweli ameyafanya na wala hana hiari katika hili jambo. Tayari anaonyesha dhahiri kwamba aliyafanya mambo haya, lakini anakuja kujuta wakati umepita, muda umeshampita, maamuzi yanafanyika. Kwa hiyo nafikiri kwa kile anachokijutia sasa hivi akiweza kumsaidia sana, lakini kanawasaidia Wakenya kuona kwamba kama ulivyo msemo kwamba muungwana nguo ikimtoka uchutama hakurupuki. Kwa hiyo nafikiri anachokifanya sasa hivi Gachagua ni kuchutama, lakini unachutama kwenye tope ndio tatizo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tayari utaratibu umeshafanyika, hukumu imekamilika na anasubiri kukikabili kile kikombe chake kukinywa.
Sawa, tunatazama siku chache zilizopita raia wa taifa hilo walitoa maoni yao kuhusiana na hoja hii, wengi wakisema wangependelea kuona viongozi wote wa juu wanaondoka mamlakani. Jumanne itakuwa ni siku ya hukumu ya hichi kinachomsibu Rigathi Gachagua. Wewe unaitazamaje kwa jicho lako la kichambuzi wa masuala ya kisiasa?
Lakini si wengi, hapana, kwa sababu tafsiri haiji kwamba ni wengi, kwa sababu kuhojiwa watu wengi kiasi hicho, lakini baadhi ya watu wakitoa maoni yao kwamba wangetamani aondoke na rais, kwa sababu hawa ndo majaizi hawa ambao walikuwa wanaandamana katika mitaa ya Nairobi na sehemu nyinginezo kuhakikisha kwamba anaondoka madarakani, anataka aondoke madarakani bwana nini, bwana Ruto. Sasa Gachagua yeye amekabiliwa na watu wazima wenye akili na kuona kwamba pamoja na mambo mengine kwamba Ruto alikuwa anakosea, lakini huyu amekosa nidhamu ya wazi. Kwa hiyo huyu hatakiwi katika serikali. Kwa hiyo hata kama ni kumshughulikia Kenyatta, ashughulikiwe baada ya Gachagua kuwa ameondoka. Kwa hiyo nafikiri kila mtu atakuja kikombe kwa wakati wake, na uchungu wa dawa iliyomo umbinyo utakuja kulingana na wakati ambao kila mmoja anakabiliana nao. Huo ndio ukweli wa mambo.
Tunamtazama akiwa katika uso unaotia huruma. Gachagua amesema mara baada ya maamuzi kufanyika atachukua uamuzi wa kuwasilisha maombi yake katika mahakama nchini Kenya ya kupinga endapo ataondolewa katika wadhifa huo. Unadhani ana nafasi yoyote ya kuponyoka katika hili?
Sheria za Kenya sizijui zote zinasemaje, lakini nafikiri utaratibu umefuatwa sana kuhakikisha kwamba anaondoka, na huenda akienda katika mahakama huenda akazua mambo mengine ambayo hayajui, na hayo yakawa ni tabu kubwa zaidi kuliko hukumu ambayo inaweza kupewa katika msingi wa kumuondosha katika madaraka ya makamu wa rais.
Moja kati ya hoja zake za msingi ni kusema kuwa mchakato huu ni kutaka kumshusha kisiasa, ili hali Wakenya waliwachagua kwa ajili ya lengo moja tu, kwenda kuwatumikia. Kitendo hichi kinamfanya awe na hoja yoyote ya msingi itakayomfanya kubakia katika wadhifa wake?
Kwa hakika katiba ya Kenya ina makosa mengi, lakini makosa iliyonayo ni pamoja na hayo ambayo yanakwenda kuigharimu serikali kulazimika pengine kumtafuta au kutafuta utaratibu wa kumpata Gachagua mpya, yani makamu wa rais mpya. Lakini swala la msingi la kuzingatia ni kwamba anataka aendelee kupewa nafasi ya kufanya kazi na rais ambaye anamtukana kila siku na kumdhalilisha kila dakika, na yeye nafikiri hana uchaguzi mzuri, hajui kwamba rais si rais tu, rais vile vile ni taasisi, na huo ndio mgogoro mkubwa ambao unaonekana na sijui atalikwepaje, lakini kimsingi ni kwamba kuna mambo mengi ambayo ameyavuruga huyu Gachagua ambayo sasa hivi anaonekana kuyajutia.
Taarifa zinasema mpango wa kuchaguliwa Gachagua hapo awali ulikuwa ni kutuliza lile sekeseke lililotokea katika uchaguzi, na wakati huu wanataka kumwondosha ili kuwaweka wale ambao walitarajiwa kuwepo katika nafasi hiyo. Unadhani hili limekaaje?
Uchaguzi wa Kenya una mambo mengi ya hovyo hovyo, mbali ya madai ya yule walimuita baba Bwana Oginga Odinga kwamba ameibiwa kura, lakini kuna mambo mengi ambayo yanakwenda isivyo sawa, na haya utayaona katika mgogoro wa tume ya uchaguzi yenyewe na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba wakati mwenzio ananyolewa, wewe kichwa tia maji. Hatuingii pengine katika mgogoro kama ule, lakini kimsingi kuchamba kwingi mwisho kushika kinyesi na kadhalika ndio kinachotokea kwa Kenya. Maana mara nyingi wamekuwa kila mara wakitaka mabadiliko ambayo mengi yamekuwa sio chanya, yanakuwa hasi. Na haya ndio matatizo ya watu kuwa na mambo mengi sana katika masuala mengine yenye kuhusika na nchi na bila kuwa na utafiti wa kutosha. Wao Wakenya wanawaza zaidi pengine kuliko kufikiri, na hili ndilo kwa tatizo. Ukiwaza zaidi unachukulia matukio na mkusanyiko wa matukio ndio yanafanya maamuzi, lakini kufikiri ni kule kuangalia madhara, kuangalia faida na kwa umakini mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba huingii katika mtego na makosa ya namna hiyo.
Mchakato wa bunge la kitaifa na bunge la Seneti utatamatika siku ya Jumanne, ambapo tunategemea kupata majibu ya iwapo kiongozi huyu ataondolewa katika wadhifa wake. Unadhani bunge la Seneti linaweza kumwondosha naibu rais wa Kenya?
Naona uwezekano mkubwa sana ni kuondolewa kwa Gachagua. Huo ndio ukweli wa mambo, kwa sababu Ruto anaonekana kuwa na watu wengi wanamuunga mkono na wanaopinga vile vile kule kunyanyasika na kutukanwa hadharani na kudharauliwa kwa Bwana Ruto, pamoja na kwamba wengine wanamchukia tabia zake, lakini huyu ni kiongozi wa nchi, anaongoza taasisi kubwa na ni alama ya ustawi wa Kenya kisiasa. Sasa Gachagua anayofanya ni mambo ya kihuni ambayo hata wahuni wengine hawayakubali. Kwa hiyo uwezekano wa kupoteza nafasi hii ni mkubwa mno kwa Bwana Gachagua.
Kwa hiyo tuseme miaka miwili madarakani kati ya Gachagua na rais wa Kenya, akiondolewa na kuingizwa mwingine, tunaweza tukaona ustawi wa taifa la Kenya ukirejea?
Unaweza ukarejea kwa kiasi fulani, si sana, kwa sababu vile vile bado na matatizo ya katiba. Katiba inaruhusu vitu vingi ambapo wakati mwingine ukivitazama wanaviona kama kikwazo cha maendeleo na maelewano, kwa sababu nidhamu haionekani kuwa kipaumbele katika uongozi wa serikali ya Kenya kwa mujibu wa katiba yao. Pia mtu anaweza kufanya lolote na akahisi kama ana haki na kadhalika. Na ndio maana Gachagua ametumia muda mwingi sana akimtukana huyu bwana mkubwa na bado akaonekana ni mtu sahihi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri jambo kubwa la kuzingatia na la msingi ni kwamba tusubiri tuone atakayekuja, kama atakuja akiwa ni mtu mwenye nidhamu, anaweza kufanya kazi pamoja na Kenya ikapiga hatua, japokuwa kuna kazi ngumu sana kwa sababu tayari kuna mambo mengi sana yanaharibika, lakini kadri wanapokwenda bila shaka huenda tukaiona Kenya ikipiga hatua, hasa pale wanapopatikana watu wenye nidhamu na kuweza kujua haswa mahitaji ya Kenya na Wakenya wenyewe kimaendeleo ni aina gani.
Tukimalizia, picha ya siasa za Kenya zinatoa taswira gani kwa siasa za mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Inabidi kuiangalia katiba mpya, ni muhimu na ni ya lazima sana na ni muhimu sana kuwa nayo, lakini tuangalie kile kilichobebwa ndani ya katiba kinafananaje kwa maslahi ya watu na maslahi ya nchi na nidhamu, na kuwa na taifa ambalo kesho linatengeneza mazingira mazuri ya kutawalika.
Basi niseme shukurani.
Asante sana.
Na msikilizaji, huyo ni Comrade Hamdun Mariseli, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea nchini Tanzania. Hivyo ndivyo tunavyotia nanga katika mada yetu ya siku ya leo. Kubwa zaidi tulikuwa tunajadili mustakabali wa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua mara baada ya kuwasilishwa kwa hoja katika bunge la taifa hilo la kutaka kumwondoa mamlakani. Nini ambacho kitajiri? Tusubiri. Jina langu ni Dennis Samora.